Yake nini? Kwa wakati huo unapokuwa na mwenzako, kuwa hapo kiakili, kimwili, kiroho, kihisia, uwe pale. Kuna mtu unaweza ukawa unazungumza naye au unazungumza na mwenzi wako, lakini kwa wakati huo akili yako haiko hapo kabisa. Unakuta mtu anatumia simu, yuko anaongea na marafiki zake, au anazungumza huku anawaza kazini, au ule muda unaotaka kwenda kazini ndio unajaribu kusikiliza haja zake au mada aliyokuletea mzungumze. Unakuta hauna utayari hauko hapo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni be present, kuwa hapo kwa wakati huo, kwa kila kitu, kuanzia mwili, roho, hisia pamoja na akili, ili kuweza kumsikiliza vizuri. Na tekniki ya pili, vile vitu vyote ambavyo vina uwezekano wa kuingilia mazungumzo yenu au mawasiliano yenu, viweke mbali, viepuke. Moja ya vitu hivyo ni simu. Wakati umetenga muda mzuri na bora kwa ajili ya mwenzi wako, kwa ajili ya kumsikiliza mnapofanya mazungumzo, basi vitu kama simu, basi either uzime, weka airplane mode au weka silent, visiingilie kabisa mazungumzo yenu wawili. Na hii itasaidia kuonesha kwamba uko attentive na uko active, unamsikiliza.